Hello dears, karibuni tena katika chaneli hii pendwa ya Sade Dimples. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza maandazi ya unga kilo 2 kwa ajili ya biashara au familia kubwa. Okay, moja kwa moja katika bakuli lako lenye unga kilo 2 utaweka sukari gramu 300, kisha utaweka na hiliki kijiko kimoja kikubwa, halafu utaweka na hamira kijiko kimoja kikubwa, kisha utafatiza na kuweka baking powder vijiko viwili vidogo vya chai, halafu utaweka na chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai, kisha changanya vizuri. Baada ya kushamaliza kuchanganya vizuri unga wako, sasa utaweka tui la nazi vikombe 3. Tui la nazi ni vikombe 4, lakini kwanza tutaweka vikombe 3. Halafu changanya vizuri. Vipimo vyote nimeweka hapo chini kwenye description box. Tafadhali tembelea uende ukacheki. Baada ya hapo utamalizia kile kikombe kimoja cha tui la nazi, kisha changanya vizuri unga wako. Utauchanganya kwa kuukusanya ili upate donge moja la unga. Kama unavyoona, naendelea kuchanganya na kuukusanya. Baada ya kushapata donge moja la unga, utaukanda sasa unga wako. Hakikisha unga wako haunati, yani si laini na wala si mgumu. Kwa hiyo donge lako la unga utalikanda kwa muda kidogo mpaka utakaporidhika kuwa hapa sasa umekandika vizuri. Utanyunyiza unga au utapakaza mafuta kwenye bakuli lako, na kwa juu unaweza ukapakaza mafuta unga wako au ukanyunyizia unga, lakini mimi nimenyunyiza unga. Baada ya hapo utaufunika unga wako kwa muda kidogo uumuke. Baada ya muda kuwa unga wangu tayari umeshaumuka vizuri. Sasa ni muda wa kukata madonge ya maandazi. Utaweka chombo chako unga, chombo cha kuwekea madonge ya maandazi. Utakata size ya madonge unaotaka wewe maandazi yako. Hapo nitakata madonge ya size kama unavyoona. Sasa hapo nitaendelea kufanya madonge ya maandazi, madonge size size, inategemeana na wewe mwenyewe unataka size gani ya maandazi yako. Nishamaliza madonge yote, nitaandaa sehemu ya kuwekea maandazi.
Utachukua donge la unga, utaweka unga chini, utaweka na juu kiasi, kisha utasukuma. Utasukuma size unaopenda. Kama unapenda maandazi manene sana yenye nyama nyingi ndani, utasukuma manene kama unavyoona hapo. Kisha nitakata size ya maandazi yangu, alafu nitapanga katika sehemu ya kuwekea maandazi. Kabla ya kuyachoma nitapanga hapo, kisha nitaendelea mpaka nitakapomaliza madonge yote. Kama unavyoona sasa hapo nimemaliza, nitaenda kuyachoma. Utaweka karai la mafuta, hakikisha moto ni mdogo mdogo, usiwe mkali. Kisha utaweka maandazi yako katika mafuta. Mimi hapo video kamera yangu haikuchukua mwanzo nilipokuwa nikiweka. Kwa hiyo utaendelea hivyo hivyo, ukishaiva upande mmoja kidogo utageuza, alafu na upande wa pili ukishaiva pia, ukishabadilika rangi utageuza. Inategemeana na mwenyewe unataka maandazi yako yawe rangi gani. Mimi napenda ikoze zaidi. Kama hupendi ya kukoza, unataka nyeupe nyeupe, utaacha kidogo. Hapo sasa nitatoa, nitaweka kwenye chombo kwa ajili ya kuchuja mafuta. Baada ya muda maandazi yangu ndo kama hayo yako tayari. Ni matamu na ni laini sana. Natumai mmeenjoy recipe hii na mtajaribu. Msisahau kushare, kulike na wengine wapate kujaribu recipe hii. Asanteni mpaka siku nyingine. Bye.